Bwana asifiwe sana wapendwa. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya wema na utukufu wake ambaye ameweza kuwa pamoja nasi. Ametulinda, ametuhifadhi, ametutunza, ametutendea makuu mpaka siku ya leo tumeweza kufika tukiwa wazima wa afya. Ni kwa sababu ya Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametutendea makuu wapendwa. Nyumba yangu hii nashukuru Mungu kama vile ambayo tumekaa mahali hapa kwa ajili ya kutaka kulisikiza neno, maana asubuhi ya leo nimefanya ibada katika kanisa kuanzia saa 12 mpaka kitu saa 1, na pia hii ni ibada ya pili ambayo ninafanya pamoja na watu wangu nyumbani, na ninawashukuru kwa ile usikamano ambaye tumekuwa pamoja nanyi na tunamuona Mungu akitutendea makuu. Na hivyo basi siku ya leo nataka kupeperusha mambo haya katika Facebook, katika WhatsApp na ya YouTube, na nikiwa niko nyumbani mwangu na nikiwa na familia yangu. Leo nitapeperusha nikiwa katika nyumba yangu ili ya kwamba Mungu asiti kuwabariki na asiti kuwainua. Ibada ya kwanza nimeifanya nikiwa kanisani, na ibada hii ya pili ambayo nimeifanya nikiwa katika nyumba yangu pamoja na watu wangu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu katika kila mmoja. Wapendwa, kama jinsi nilivyoongea ya kwamba ni vyema tuweze kusimama na Mungu na tuweze kukaa na Mungu siku zote za maisha yetu. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba pasipokuwa na Mungu hakuna jambo lolote ambaye tuwezalo kulifanya. Na siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu Mungu amenena nami na ameweza kunipa kitabu ambacho nitasoma kwenu ili ya kwamba tuweze kubarikiwa wote ambaye Mungu ameweza kuwa pamoja nanyi na ameweza kusimama pamoja nanyi. Na pia ningependa kushukuru familia jinsi ambavyo mnasimama na neno la Mungu, na Mungu asiti kuwa pamoja nanyi. Ninatambua ya kwamba kanisa ya kwanza huanzia nyumbani na kanisa ya kwanza huanzia kwa mchungaji, maana hukumu itakapotoka itatoka kwanza katika watu wa mbele. Na ndipo ninataka niwaambie ya kwamba siku ya leo ni siku ya kutabiri, yaani kuongea mambo makubwa ambaye hata wanasayansi hayawezi kuyaongea. Na ninajua kwamba Nabii Ezekieli akaweza kuonyeshwa maono makubwa ambaye yalishangaza nchi. Maono haya ambaye Ezekieli aliweza kuonyeshwa ni maono yaliyoshangaza kila sehemu. Maana watu walikuwa, Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia ule mstari wa kwanza, utaona ya kwamba Ezekieli akaona akapelekwa katika ponde, na baada ya kupelekwa katika ponde akaonyeshwa mifupa mikavu iliyokuwa imetabanyika katika bonde hilo. Na Ezekieli alipoona mifupa hiyo, nafikiri ni kama Ezekieli aliweza kushangaa ya kwamba ni nini hii inafanyika. Na ndipo unaona ya kwamba siku ya leo ninataka nikutie moyo mpendwa na familia yangu pamoja na yule atakanisikiza siku ya leo, ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha mambo yaliyo magumu na yakawa mambo mazuri. Hakuna jambo lililo ligumu katika Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba Ezekieli alipopelekwa katika bonde na baada ya kufikishwa katika bonde, Biblia inasema ya kwamba Ezekieli aliambiwa, aliulizwa swali ya kwamba unaweza kuweza kutabiria mifupa hii na mifupa hii ikawa hai. Na Ezekieli hakuweza kupishana na roho kwa sababu roho ilikuwa inanena na yeye na alionyeshwa kama maono. Biblia inasema ya kwamba Ezekieli akasema ya kwamba Bwana, yatafanyika kama wewe vile ulivyosema. Na Ezekieli akaambiwa tabiri. Sasa ninataka nikuambie kwamba kwa nini Ezekieli aliambiwa tabiri. Wewe unaweza kuwa uko na maisha ambayo yamekusumbua. Wewe unaweza kuwa katika nyumba yako ama katika kazi unayofanya ama katika shughuli ama katika masomo, hata mtoto wa shule. Unaweza kuwa kuna kitu kinakusumbua katika maisha yako, lakini wakati ambao utasimama na Mungu, wakati ambaye utamuita Bwana, anaweza kubadilisha hali yoyote itakuwa imesimama kwako. Wacha tusikie kitabu hicho cha Ezekieli kinasema nini. Maana Ezekieli aliona maono makubwa yaliyoshangaza, na Ezekieli alipoamini, maana kitu chochote unachotaka kufanya katika ulimwengu lazima uwe na imani. Maana Biblia inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini unakuwa na imani ya kwamba mambo hayo yatatendeka. Wacha tuone kitabu hicho cha Ezekieli 37, tuanzie huo mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ezekieli akaambiwa ya kwamba, akaambia ile mifupa ya kwamba enyi mifupa mikavu, isikieni neno la Bwana. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambaye utalisikia neno la Bwana na kuliamini, linaweza kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Linaweza kubadilisha mambo ambayo unaona ni milima katika maisha yako. Maana neno ndilo lililoumba hata ulimwengu huu. Ulimwengu huu uliumbwa kwa ajili ya neno. Neno tu ndiye Mungu alikuwa anatumia. Anasema na kuwe na miti, kunakuwa na miti. Na kuwe na mawe, kunakuwa na mawe. Anasema jambo lolote linakuwa. Na akasema na kuwe na maji, bahari yake kukakuwa mahali pake na maji. Akasema kuwe na nchi kavu, kwa neno tu. Na Biblia inasema ya kwamba mtakapolisikiza neno la Bwana, mtaweza kulitabiria jambo lolote na litakuwa baada ya kulipata neno la Bwana. Ndilo Biblia inasema ya kwamba akaniambia tena. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba Ezekieli aliendelea kunenewa mambo mengi, si jambo moja. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Najua hii jambo linashangaza sana ya kwamba ilikuwa ni mifupa mikavu, lakini Ezekieli alionekana, maana watu ambao hawakuwa wanalijua neno la Mungu walimchukua kama wasimu. Waliona kama Ezekieli amekuwa wasimu. Maana wakati ambaye aliendea mifupa akaniambia, enyi mifupa mikavu, isikieni neno la Bwana. Watu kama wangekuwa mahali pale wakuona unatabiria mifupa ambaye ni mikavu, wangekuita wazimu. Na ndipo ninataka nikuambia kwamba hata wale watu ambao wameokoka, wale watu ambao wanamjua Mungu, ndiye wanaitwa tu kama wazimu, wakiwa wanaomba, wakiwa wanasema maneno. Unastukia mtu anaomba anasema mimi nitanunua gari na hana baiskeli. Mtu anasema kwamba mimi nitajenga nyumba ya ghorofa na hata hana nyumba ya nyasi. Huyu mtu anaweza kuchukuliwa ni wazimu, lakini anatabiria kitu ambacho watu wataona ya kwamba hakiwezekani, lakini kitawezekana kwa Mungu. Maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Jambo zote zinawezekana kwa Mungu. Hata kama ni magonjwa gani yameinuka, yatabirie. Na ninataka nikuibie siri ya kwamba siku ya leo unapoomba, unapofikiria neno la Mungu, ufikirie kutabiri. Tabiri maneno ndani yako, hata kama wachawi ukiona wamekuroga, wamekufanyia mambo mengi, tabiri ya kwamba hakuna uchawi. Kama vile mimi natabiri ya kwamba hakuna uchawi, hakuna korona. Na hata korona ikija nitaiangamiza. Hata korona ikikupata utaiangamiza ukiwa na Bwana, ukiwa na neno ndani yako, ukiwa na moto ndani yako. Kwa hivyo mpendwa, ninataka nikwambie ya kwamba wakati ambaye utakuwa na neno la Mungu na uliamini, ndipo Ezekieli akaitabiria hiyo mifupa akaiambia isikize neno la Mungu. Haikusema ya kwamba sikiza neno la wanasayansi, haikusema ya kwamba sikiza wachawi, haikusema ya kwamba sikiza matajiri, haikusema ya kwamba sikiza watu ambayo wanajiweza, lakini ilisema sikiza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linabadilisha. Neno la Mungu linaweza kukutoa hasira na ukawa mtu tofauti. Neno la Mungu linaweza kukutoa mabaya na likakurekebisha. Ndipo Biblia inasema kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, na haya mengine utasitishiwa, katika kitabu cha Mathayo. Wakati ambao utatafuta ufalme wa mbinguni, utakuwa unajikinga na mambo mengi, kwa sababu ufalme wa mbinguni ukisha kuwa nao, huwezi kuharibu pesa ovyo ovyo, huwezi kutukana mtu ukaenda jela, huwezi kuharibu mambo majabu. Maana ndivyo Biblia inasema kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni na haya mambo mengine yote utasitisiwa. Sasa Ezekieli alipokuwa anatabiri, sikia huo mstari wa 5 jinsi ambao aliweza kuongea. Bwana Mungu akauambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aliambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nanyi nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafanikisha ngozi na kuitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Mungu. Ya kwamba mifupa hiyo italetewa nyama, ya kwamba mifupa hiyo italetewa mifupa.
Na ni Mungu tu atakayeileta. Kwa hivyo kuna kitu ambayo kinaweza kuwa katika maisha yako mpendwa, na ukaona ya kwamba huenda kitu hii hakitawezekana, au ukaona ya kwamba kitu hii nikiomba hakitawezekana. Lakini Ezekieli alipotabiria hiyo mfupa, Biblia inasema ya kwamba kulitoka mgungurumo na mtetemeko. Kwa hivyo katika maisha, shetani wakati ambaye ameinuka katika maisha yako, kunaweza kutokea mtetemeko ambao utaangamiza ile kitu ambayo kimesimama katika maisha yako na kukishinda. Kwa sababu katika maisha kuna mambo mengi yanaweza kutokea, kuna mambo mazito yanaweza kutokea na ukaona ya kwamba hautawezana nayo. Lakini mpendwa, siku ya leo ninataka nikuambia kwamba utakaposimama na Mungu, hata mifupa mikavu, unajua kitu kikavu ni kitu ambacho kimekauka, hakina kitu chochote. Kwa hivyo unawezekana biashara yako imekauka, inawezekana maisha yako hayaendi vizuri, inawezekana masomo yako hayaendi vizuri, inawezekana pengine utoto wako kukua kwako hakuendi vizuri. Lakini wakati ambaye utatabiria maisha hayo, useme ya kwamba maisha ya uchochori, maisha ya umasikini, maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kutabiriwa mabaya ninayakataa, ninatabiri maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hayo mambo yatabatilika hata kama wakati wa corona. Unaweza kutabiri mambo makubwa, usione ya kwamba useme uchumi umerudi chini. Mimi kwangu haukurudi chini, uchumi hautarudi chini, uchumi tunautabiria. Ndio unasikia kwamba tunasema ya kwamba after corona you shall see what God going to do. Kile ambacho Mungu anaenda kufanya baada ya hii corona, kwa sababu wengi wanasema uchumi umerudi chini, oh sijui maangamizo. Ndiyo hayo niache watu waweze kujua. Ayubu aliletewa mambo yalipoinuka katika maisha yake na vitu vyake vyote vikaangamia, lakini Mungu hakukataa kusimama na yeye, alisimama na yeye mwisho mwisho. Hata wakati huu ndipo inatakikana tunatabiri makubwa. Wakati watu wanasema uchumi umeharibika, wewe unasema uchumi wa Mungu umekuwa kwangu, na Mungu atasiti kukutia nguvu na atasiti kusimama na wewe. Usione mambo ambayo pengine useme ya kwamba mambo haya sitayaweza, lakini mpendwa, ninataka nikuambie ya kwamba Ezekieli akatabiria mifupa jinsi Mungu alivyonena na yeye. Na hata wewe ninataka nikwambia kwamba tabiria maisha yako, tabiria kutembea kwako, tabiria ya kwamba nikiwa kijana ama nikiwa mzee nitafanya hii, ya kinayokuja nitafanya hii. Tabiria mambo makubwa, kwa sababu mifupa ile haikuwa inasikia, mifupa ile ilikuwa inatapakaa. Biblia inasema kwamba ilikuwa inatapakaa. Kwa hivyo inawezekana maisha yako yamekaa tu hivi hivi. Huenda kazi yako inakaa hivi hivi. Huenda kwa sababu ya kutabiri kusema uchumi umeharibika, biashara imerudi chini, sijui nini. Sasa we unatabiri kuharibika, lakini tabiri kukua. Hata kama jambo linaharibika, tabiri kukua, maana Mungu anakujua alipokuweka hapa duniani, anakujua na jinsi gani atakaweza kukupigania, na jinsi gani anaweza kukusimamia, na jinsi gani anaweza kutendea, hata kama yameinuka makubwa namna gani. Hatujafikia hatua ya kina Shadraka na Abednego. Shadraka na Abednego wanawekewa moto na Meshaki, wanawekewa moto mkubwa, lakini wanaendelea kutabiri makubwa. Wanasema ushindi utakuwa kwetu na tutashinda na tutajua Mungu atatushindia. Kwa hivyo lazima tutabiri makubwa. Danieli anapelekwa kwa tundu la simba na simba wako pale na njaa, lakini aliendelea kutabiri uzima na uhai, kama jinsi Ezekieli alitabiria mifupa, akaitabiria uzima na uhai, na tena akasema ni Mungu amesema. Hata sisi lazima tutabiri, maana Mungu tuko naye ndani. Jumapili iliyopita nikasema ya kwamba when you have a Holy Spirit you have simba, uko na sauti ya simba, unaweza kutabiri chochote na kikafanyika. When you have a Holy Spirit, wewe ni tai, unaweza kutabiri uponyaji mbali na ukafanyika. When you have a Holy Spirit, unaweza kuwa makerubi, mambo utakayotenda ni kama ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, pamoja na nyumba yangu wapendwa, ambaye nimekaa na nyinyi, wacha niwaambie kwamba msiogope kwa jambo lolote. Tabiri mambo makubwa. Unapoomba tabiri mambo makubwa. Wewe ukiwa kijana, tabiri mambo mazuri katika ujana wako. Wewe ukiwa msichana, tabiri mambo mazuri katika usichana wako. Wewe ukiwa mama, tabiri mambo mazuri mbele zako, hata mabaya yakiinuka ya kishetani, kama jinsi tunajua korona hii ni ya kishetani na haiwezi kututisha. Tutatabiri mambo makubwa na tutaona Ni kama normal, tutaona ni kama kawaida. Tutasonga na Mungu na tutatabiri mambo tuliyokuwa tunatazamia kuyafanya. Hatuwezi kukufa moyo, hatuwezi kurudi nyuma, kwa sababu Mungu aliyetuweka hapa duniani anatujua na anajua kila kitu kinachoendelea. Baba Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, wacha tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, Ebeneza mfalme, na kushukuru Jehova na kuinua, nafunika familia hii na damu ya Yesu Kristo, nafunika familia yote inaonisikiza na damu ya Yesu Kristo, nikitabiri baraka, nikitabiri uzima, nikitabiri baraka na uwepo na nguvu zako. Maana wewe ni Mungu. Fungua madirisha yaliyofungwa, fungua milango, fungua kila sehemu Jehova, watu wako wakabarikiwe na nguvu za giza, nguvu za korona tunazivunja na kuzitupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatabiri kuendelea, tunatabiri kufanya mambo makubwa, tunatabiri kutajirika, tunatabiri kuhubiri neno in the name of Jesus my Father. Ninakutukuza, ninakuinua Baba, ni kwa sababu ni